Asifiwe.
Asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So leo nataka tuongelee kuhusu kuamini katika ahadi zake. Haleluya.
Amen.
Na kuna mambo ambayo tunaenda kuiangalia ambayo ni ya kitofauti. Mungu wetu sio kama mwanadamu. Tunaambiwa kwamba mwanadamu anaweza kuahidi na afanye nini? Na tuhubiri pamoja. Mwanadamu anaweza kuahidi na afanye nini? Agairi ama asitimize ile ahadi. Lakini huyu Mungu akikuahidi anasema yeye ni mwaminifu. Amen. Haleluya.
Amen.
Aliyetuahidia ni mwaminifu na wala hawezi akageuka kwa yale mambo ambayo ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Lile jambo ambayo tumezungumzia watu wengi kuhusu hili kanisa ni kwamba Bwana ametupea neema kubwa sana, na sio hapa tu peke yake, kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kumaanisha hata kabla hiyo ahadi haijatimia tuko katika maandalizi. Amen.
Amen.
Kitu ambacho kinanisaidia nijue tuko katika maandalizi ni kwamba Bwana ametangulisha waimbaji. Kama mtu hajakuwa keen, Bwana ametangulisha waimbaji, kwa maana waimbaji ndio watafungua hiyo milango ya kufikia watu kimataifa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Na Bwana ametangulisha kwamba tuko na live stream, kumaanisha tayari tumeanza kuingia katika mahali ambapo Bwana alitaka tufike katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Hakika mimi ni mwingi wa furaha. Hata ule mziki ambaye leo nimesikia, hii ni wa kiwango kingine. Haleluya. Wangapi wamekubaliana na mimi?
Woo!
Ile mziki ambayo nimesikia leo ni ya kiwango kingine. Imagine ni practice ya siku moja. Na je, tukienda hata mwaka? My friend, tutakuwa tukiitwa hata huko Kongo kwa kina Hamisi tuende tu perform. Haleluya. Kwa sababu ya Yesu, sio kwa sababu sisi tuonekane, lakini hakika Yesu ametutukuza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ahadi ambazo Bwana ametuahidia. Ahadi ya kwanza ni salvation and eternal life. Haleluya.
Amen.
Ukombozi ama wokovu na maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Ile tumaini ambalo tuko nalo kama watoto wa Bwana katika madhabahu ya Bwana ni kwamba baada ya haya maisha hatuishii hapa.
Amen.
Kuna maisha mengine zaidi ya haya. Na tunaambiwa kwamba maisha ambayo tunayaishi ni ya muda, lakini maisha ya baadaye ni ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ameokoka, kipigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana hiyo ahadi ambayo alituahidia ndipo ndiyo imetufanya kwamba kila mtu ametoka mahali penye ametoka na tumeungana, tumekuwa kitu kimoja ambaye tumehubiriwa asubuhi ya leo kwamba tumebatizwa kuwa mwili mmoja wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwamba tunaweza zungumza sauti moja, tunaweza sema jambo moja, tunaweza panga mpango mmoja kwa sababu tumeshafanyika mwili mmoja. Haleluya. Sasa kama mwili, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza tamani mguu wake ujeruhiwe, kwa maana mguu ukiumia, mwili wote umefanya nini?
Umeumia.
Umeumia. Kichwa kikiumia, hauwezi ukasema wewe kichwa kaa kando, ukimaliza maumivu utarudi. Hapana, kichwa kikiumia, hata mwili wote umefanya nini? Umeumia. So yani Bwana anazidi kutuunganisha, anazidi kutushikanisha kwamba tunazidi kuwa kitu kimoja katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ninapoona ndugu yangu Hamisi najiona mimi mwenyewe. Yeye akiwa na shida, hiyo shida ni ya nani? Ni yangu. Haleluya. So Bwana ametuahidia jambo moja, salvation. Anatuambia kwamba hakuna wokovu kwa jina lolote lile isipokuwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na the Bible inasema John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever shall believe in him shall not perish but have Everlasting life. Amen. So wokovu ukishaingia, lile tarajio ambalo tuko nalo baada ya haya maisha ni kwamba tutakuwa na uzima wa milele.
Amen.
Haleluya. Yaani ndio jambo ambalo linanifurahisha kwamba baada ya haya maisha kuna maisha mengine mazuri zaidi.
Amen.
Amen. Na Bwana akawa amenipea wakati mwingine Revelation 21, maono ya Revelation 21. Wakati nilisoma nikaona kwamba kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya. Katika hiyo mbingu mpya na nchi mpya hakuna kitu kitaitwa kama kifo, hakuna magonjwa, kumaanisha hakuna hospitali. Watu wataishi a perfect life, maisha ya kumtukuza tu huyu Mungu. Haleluya. Na hilo ndio tumainio langu ambayo niko nalo, kwamba baada ya haya maisha kuna maisha mengine ambayo nimeahidiwa. Haleluya. So ninapoishi, siishi tu kama mtu wa kawaida, ninaishi nikijua kwamba baada ya hii maisha kuisha kuna maisha mengine nitaingia ndani yake, na yale maisha ambayo ninangojea ni ya umilele na hakuna mateso tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama Mkristo, kama mwana wa Mungu, usiweke macho yako kwa vitu vya dunia, kwa maana tunaambiwa kwamba the things of this world are temporal, yani ni vya muda tu. Haleluya.
Amen.
Kama mtu umeweka tumainio kwa pesa, pesa zako ni za muda tu, yani na blink of an eye, mtu anaweza kuwa ni bilionea na baadaye awe maskini wa mwisho. Kwa sababu gani? Hizi vitu za hapa duniani ni za muda tu, na baadaye hupita. Haleluya. Lakini kile kitu ambacho ni cha umilele ni wokovu ambao tumepokea, na baadaye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu aliimba akasema kwamba nimeahidiwa taji mbinguni, nimeahidiwa taji mbinguni, nimeahidiwa taji mbinguni, itakapofika nitamuona Bwana. Yaani nimeahidiwa hiyo taji, na hiyo taji sitaipokea kama sifanyi kazi hapa. Haleluya. So ile taji ambayo inaitarajia baada ya haya maisha inategemea ni nini nilifanya nikiwa katika mwili. Amen. Kuna wakati mwingine huwa najiita kwa mkutano, nasema kwamba kuna wakati Bwana alikuwa anatusaidia kujielewa sisi ni nani, na nikasema mtu ni pumzi ama ni nafsi ama roho ambaye inaishi kwa body ambaye ni box. So huyu mtu akitoka, yule mwenye anabaki mnaweza kaa naye mwezi mmoja. Wewe ukitoka, my brother, wewe mwenyewe ukitoka, yule mwenye anabaki tunaweza kaa naye hata wiki mbili. Hata siku akishatoka tunaweza mkaribia tumwangalie. Amen. Sasa yule wa muhimu sana ni the inner person ambaye ni mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingi watu wamekosa kuangalia umilele, na ndiposa wameweka mtazamo wao wote kwa zile vitu ambazo wako nazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna ahadi ambayo Bwana ametuahidia ni ya ukombozi na baadaye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ahadi ya pili, forgiveness of sin through faith. Alituahidi kwamba wakati alimtoa mwana wake wa pekee, tukimwamini atatuondolea dhambi zetu. Kuna maana ambayo amesema kama vile mbingu zilivyo mbali na nchi, hivyo ndivyo Mungu ameweka mbali dhambi zetu nasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukishaondolewa dhambi zetu tunaweza simama mbele za Bwana kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na tutangaze kwamba sisi ni watakatifu. Kwa maana Biblia inasema kwamba pasipo utakatifu hatuwezi kufanya nini? Haleluya, hatuwezi kumwona Mungu. Amen. Praise the Lord. So yule Yesu ambaye alikufa msalabani akachukua dhambi zetu na ametupea haki sasa ya kwenda mbele za Bwana kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible kuna mahali ambayo imesema kwamba wote waliompokea aliwapea uweza wa kuitwa watu gani? Wa kuitwa wana. So sisi tunapokuwa katika nyumba ya Bwana, sisi sio watu wa Mungu, bali ni wana wa Mungu. Kama mwana uko na haki moja, haki ya kurithi mali ya baba yako. Na ndiposa anatuambia kama basi sisi tu wana, basi tu warithi warithio pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. So kama sisi ni warithi warithio pamoja na Yesu Kristo, umaskini haiwezi kuwa sehemu ya mtu ambaye amekuwa co-joint ama co-heirs with Jesus Christ. Haleluya. Lazima tufike level tuelewe kwamba dhambi zikishaondolewa tunafanyika wana. Haleluya. So mimi nikisimama katika madhabahuni mwa Bwana niko na haki, kwa maana nimepewa haki na Yesu Kristo ya kuitanishwa kama mwana wa Mungu.
Amen.
Na kama mtoto wa Mungu ama mwana, nikitangaza jambo lazima litendeke, kwa maana niko na backup ya Baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike level ya kujielewa wewe ni nani katika mwili wa Kristo. Wewe ni mwana, na mwana ako na haki ya kurithi mali ya baba yake. Haleluya. Na tunaambiwa kwamba fedha na dhahabu ni zake, na sisi ni nani? Na sisi ni wake. Haleluya. So kumaanisha ni vibaya sana kama mwana uishi maisha ambaye haistahili kuishi kama mwana wa Mungu. Haleluya. Na ndiposa mara mingi nawaambia kwamba kwa sababu tumepewa ukombozi, kwa sababu kuna yule anatuambia kwamba alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu. Haleluya. Na kwa mapigo yake sisi tumepona. Haleluya. Anatuambia kwamba alituchukulia umaskini wetu na akatupa utajiri wake. So sisi tukiwa hapa duniani lazima tutembee katika utajiri wa neema ya Bwana na utajiri wa vitu za hapa. My friend, haleluya. Huyu Yesu ametuahidia mambo mengi iwapo kama tutatembea katika neema yake. Praise the Lord. Haleluya.
Amen.
So hizi ahadi tutazipokea namna gani? Ni kupitia kwa imani peke yake. Kwa maana Hebrews 11:1 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana yeyote ajaye mbele zake lazima aamini kwamba yeye yupo na yeye ni yule ambaye anapeana zawadi kwa wote ambao wamemtumainia. Haleluya. So mambo mawili ambayo tunayaona yale kwa hapo ni kwamba pasipo imani haiwezekani pia kupokea ahadi za Bwana. Haleluya. Nini ambayo alikuwa amekuahidia? Alikuwa amekuahidia akakuonyesha Dickson, ukiwa mhubiri wa kimataifa bado zidi kuamini, muda utakapofika atakuketisha mahali penye alikuwa amesema. Haleluya. Wakati Yosef anaonyeshwa maono, anaonyeshwa ndoto kwamba mandugu zake wanamuinamia. Hayo maono yalitimia wakati huo. Alionyeshwa ndoto na ikatimia wakati huo.
Bwana.
There was a process. Hallelujah.
Amen.
So Bwana akikuahidia, yale mambo ambayo amekuahidia yatategemea maandalizi yako yatakuwa kiwango gani. Hallelujah. Kama Bwana amekuahidia mataifa, na kuambia maandalizi ya kimataifa sio rahisi. Hallelujah. Lazima aondoe kila kitu ndani yako ambacho kinaweza fanya usifike huko umwaibishe. Praise the Lord. Angalia Joseph anaandaliwa, anatupwa ndani ya shimo. Isitoshe anatolewa kwa shimo, anauzwa kama slave. Isitoshe penye ameuzwa, mke wa Potiphar anamwaccuse, anaingishwa kwa prison. Na huko prison anapatana marafiki, anatafsiri ndoto. Na hao marafiki wanapotoka wanafanya nini? Wanamsahau for 2 years. Baadaye anasema, na kuna mtu aliwahi nitabiria. Na baadaye Mungu anamuinua, anamuweka mahali penye alikuwa anataka muingishe. Ilichukua almost a period of 30 years. Hallelujah. So yale maono ambayo Mungu alikuahidia, usione kana kwamba muda umeisha. Bado Bwana anaandaa ama anakuandaa, na ndiposa kuwe na capacity ya kubeba yale mambo ambayo anataka Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaamini katika hili neno? Je, unaamini katika hizi ahadi za Bwana? Haleluya. Na mwingine akaimba akasema ahadi za Bwana asifanye nini? Asibadiliki milele. Haleluya. Yeye akiahidi lazima atatenda. Either sisi ndio tunaweza fanya hizo ahadi zisitimie wakati tutakuwa sidelined. Sidelined ni kwamba tutoke katika njia ambayo yeye alikuwa anataka. Haleluya. Bwana akiahidi, so long as utamfuata kwa imani, yeye ni mwaminifu, lazima atatimiza yale ambayo amefanya nini? Yale ambaye ametuahidia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoishi hapa duniani tunajua kwamba hata kuna mahali penye anatuambia kwamba hapa duniani sisi ni akina nani? Sisi ni wageni. Yaani kwengine anasema sisi ni wasafiri. So kama msafiri hauna mahali permanent, unapita, lakini baadaye kuna mahali ambapo tumeahidiwa na huyu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu alipotoka hapa duniani alisema kwamba ninaenda kufanya nini? Kuandalia makao. Na hayo makao yakishaisha, basi nitarudi niwachukue, yani mahali ambapo nitakuwa, hata nyinyi mfanye nini? Muwe mahali pale. This is great. Hallelujah. Hiyo ni ahadi ambayo mimi naweza kuitegemea. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia watu wameweka tumainio lao, watu wameweka ahadi zao kwa vitu vingi, lakini kile kitu ambacho kinahitajika ni kwamba tuweke matumainio yetu kwa huyu Bwana. Haleluya. Kwamba tuamini kwamba yale mambo ambayo ametuahidia lazima yatatimia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mimi kama mtoto wa Bwana sitatembea kama mtu ambaye amejihurumia na niko na dadi. Haleluya. Unajua mtu Dickson anatembeanga na jeshi yake. Wakati mwingine mtoto so long as yako kando yake hivi, anaamini hakuna mtu yeyote anaweza nini? Anaweza kumgusa, kwa maana ako wapi? Ako karibu na dadi. Amen. Yaani yeye akimuona tu hivi, hata watoto wengine wakati wanacheza, asema we usicheze na baba yangu, baba yangu ni mkali sana. Haleluya. Kwa maana anaelewa huyu baba yake ni mtu ambaye hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumgusa. Sasa inatakana tuwe na hiyo imani mbele zetu, ndani ya Bwana, kwamba yule baba ambaye tuko naye hako na uweza wa kufanya mambo makubwa kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Kuna mahali ambapo wanasoma kila wakati na nisikia kwamba anazidi kubarikiwa. Kuna mahali ambapo Yosef alikuwa anamwambia Mungu katika Mambo ya Nyakati wa Pili hadi 15 hapo 20, alienda mbele za Bwana akamwambia, je, sio wewe Mungu uliye mbinguni na mikononi mwako mnauweza asiweze kusimama mtu kinyume nawe? Yaani huyo Josephat, Yes, alikuwa ameshambuliwa na jeshi la watu wengi ambao walikuwa wamejipanga kuja kupigana naye, lakini design ama ile hali ambayo alienda naye mbele za Bwana, alienda kama mtu mwenye anaelewa baba yake ni wa aina gani. Haleluya. Anaenda na madress Bwana, anamwambia, je, sio wewe Mungu ambaye uko mbinguni na mikononi mwako mna uweza asiweze hata mtu kusimama mbele yako? Amen. Na je, sio wewe ambao uliziumba mbingu na nchi? Na je, sio wewe ambao ulisababisha tukawapita hao wana hatukuharibu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye Bwana, kwa sababu aligundua kwamba huyu Jehoshaphat alimtambua vyema, alimwambia sasa nisikieni, Jehoshaphat, vita sio vyako bali ni za nani? Ni zangu. Kile kazi ambayo inahitajika ni kwenda kusimama wima na uone ushindi ambao nitakupa. Haleluya. Hiyo ni baada ya Mungu kuona kwamba huyu mtoto wangu amejielewa. Amen. Unajua ni shida kubwa sana kama uko na mtoto na huyo mtoto hajajielewa. Huyo mtoto hauwezi ukamwaminia mambo yoyote yale mpaka ile siku utaelewa kwamba huyu amefanya nini?
Huyu amejielewa yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ile ahadi ambaye alituahidia nyingine ni kwamba hatutabaki kama mayatima, bali anatupea msaidizi wa aina nyingine ambaye ni nani? Ambaye ni Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Wangapi wamesaidiwa na Roho Mtakatifu? Kama umesaidiwa na Roho Mtakatifu, niinulie mkono hivi na ushangilie mbele za Bwana. Hallelujah. Kama kuna ahadi ambayo tuliahidiwa na imetusaidia kama watoto wa Bwana ni huyu Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu yeye huchunguza mambo ya ndani ya Mungu na anatufichulia. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Yaani kama kuna ile jambo ambalo natamani kwamba mtu azidi kuwa nalo ni ahadi hii ambayo tuliahidiwa na tushaipokea ya nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Unapotembea na nguvu za Roho Mtakatifu utatembea katika uweza. The Bible inasema Acts 1:8 kwamba mtapokea nguvu atakapowachilia huyu Roho Mtakatifu na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea hadi miisho ya dunia. Haleluya. So lile jambo ambalo litatusaidia ili kwamba tupate kuwa na ujasiri na nguvu ya kumtangaza huyu Yesu ni kupokea hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu. Amen. Unajua kuna watu wengine bado hawaamini kwamba kuna huyu Roho Mtakatifu, lakini heri wewe ambao umemwamini huyu Roho Mtakatifu na umemtegemea huyu Roho Mtakatifu na umemkaribisha ndani yako, kwa maana tunaambiwa kwamba huyu Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi na atakuwa ndani yetu. Haleluya. So kama atakuwa pamoja nasi, kumaanisha hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kudhuru. Haleluya. Praise the Lord. Amen.
Amen.
Hiyo ni ahadi ya Bwana ambaye ametuahidia ya nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi kama mtoto wa Bwana nitatembea kifua mbele kwa sababu niko na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Wakati mitego inategwa kwa sababu ya maisha yangu, wakati wananiwekea mitego kwa biashara, Roho Mtakatifu, kuna mganga wa kawaida ambaye anaweza simama na aende kinyume naye katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Inatakikana utembee kama mtoto wa ufalme. Hatakikani utembee kama mtu ambaye amenyeshewa. Inatakikana utembee kama mtoto ambaye amejielewa baba yake ni wa aina gani na zile ahadi ambayo alikuwa amemwahidia, je, amezipokea? Imani, tumepewa ukombozi. Amen. Tumepokea salvation. Tumepokea Roho Mtakatifu. Na kumaanisha kama tumepokea Roho Mtakatifu, tumepokea nguvu. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Alituambia kwamba, akatuambia hivi kwamba nimewapea uweza. Imagine authority. Amen. Kama mwana, kwa maana wewe umejielewa wewe ni nani na baba yako ni nani, hauwezi ukatembea bila authority. Yaani wewe ukitembea tu hivi, you are an authority. So kumaanisha jambo lolote ambalo utalitangaza kwa imani lazima litatendeka. Wakati mwingine ni ile hatujielewi. Hebu imani, wacha imani yako ikainuka asubuhi ya leo na upate kuelewa kwamba zile ahadi ambazo tuliahidiwa zingine tushapewa, kwamba tumepokea nguvu za Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu ndani yetu ni nguvu za Bwana ndani yetu. Amen. So mimi sitaogopa mganga. Mimi kama kuna mtu siogopangi ni mganga. Amen. Mganga anatumikia miungu, mimi namtumikia Mungu wa mbinguni. Haleluya. Ambaye Yosef anasema kwamba huyu Mungu akisimama tu hivi kila kitu kinayeyushwa. Amen. Praise the Lord. Anatuambia Mungu ni moto ulao, na huyo ndio Mungu ambaye nimembeba. Haleluya. Kuna Mnigeria alisema, when you carry Lord, you carry everything. You carry everything. Mwimbaji Biblia anasema is the owner Umebeba kila kitu, the owner of the world. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hakika nimeamini katika hizi ahadi ambazo Bwana ametuachilia, kama ile ahadi ambayo alituahidia hata juzi ya kwamba amewachilia financial breakthrough za kiajabu. Wangapi wame experience hiyo neema ya Bwana? Hallelujah. Wangapi wame experience hiyo neema ya Bwana? Praise the Lord. Glory to God. Amen. Kwamba Bwana alituahidia kwamba ameshafungua anga ya Malaba. Na Malaba sisi sio watu wa kawaida. Ambia mtu wewe sio mtu wa kawaida. Hallelujah. Wewe sio mtu wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huyu ambaye ametuahidia yeye ni mwaminifu. Hawezi akaahidi na asitende. Hallelujah. Ametuahidi guidance and wisdom. Amen. Kwamba atatuongoza kama vile alivyoongoza wana wa Israeli wakitoka Misri wakaenda nchi ya ahadi. Amen. Yaani alisababisha hasara mingi sana kwa jeshi la Farao. Na hiyo verse ikuandikwa mahali pale ndio tusome. Hiyo ndivyo ilivyo hata sasa. Wakati tutamwamini atasababisha maadui zetu watang'ang'ana sana. Atang'oa magurudumu ya maadui zetu, hawatatupata katika jina la Yesu Kristo. Amen. Praise the Lord. Mimi nakwambia uko na maadui wengi Christian. Ukitembea tu hivi usifikiria tu uko safe. Uko na maadui wengi, hata wengine wakikuangalia hivi wanashangaa, na hiki mama nacho, hii mitego yote tumekitegea, hakijawahi anguka ndani yake. Kuna mtu anasimama tu hivi anasema, na badako. Yaani mtu anakuangalia hivi anasikia hasira. Kuna watu wako na hasira. Wale ambao tunaita, kuna watu ambao wanaitwa drinkers of blood and eaters of flesh. The Bible inaongelea katika Isaiah 27. Amen. Kila wakati unapoishi usifikirie unapendwa na kila mtu. Dana alifurahisha, kuna manyimbo anapenda kusikiza, lakini kuna moja ambaye nilisikia, alikuwa mwimbaji alikuwa anaimba kwamba alimwambia Bwana kwamba amuondolee maadui zake, akaondoa nani? Akaondoa marafiki zake. Kumbe wale ambao alikuwa anafikiria ni marafiki, hawa ndio walikuwa maadui wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie, atupee neema, atupee neema na hiyo ahadi ambayo alituahidia ya huyu Roho Mtakatifu, kwa maana huyu Roho Mtakatifu yeye atatusaidia kuwa na uwezo wa kupambanua. Haleluya.
Amen.
Nafurahia Dickson wakati mwingine alikuwa akihubiri akasema yeye alikuwa amekuja church, lakini alikuwa anajaribu hii roho ambayo tuko naye Malaba, kama ni ya Mungu ama ni ya wapi, na baadaye akasikia ako na amani na akakaa. Amen. By the way, you are right. Kwa maana sasa hivi mpinga Kristo ashainuka. Na Biblia amekuwa akiniambia asubuhi kwamba yeye anashtuka sana, kwa maana kuna watu ambao wanazungumza katika ndimi na sio ndimi za mbingu. Ni ukweli. Amen. So utajuaje? Ni baada ya kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia, utajua huyu hata kama anaongea kwa ndimi, hii ni ndimi za kuzimu. Praise the Lord. Amen. Jambo sijui namba ngapi, ametuahidia protection and provision. Hallelujah.
Amen.
Protection, ulinzi, na ametuahidia kwamba atatupea chakula. Amen. Hiyo sala ya Bwana Matthew, tendo tafute iko wapi? Matthew ngapi? Nasema Baba wetu wa mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama vile mbinguni. Utupee leo nini? Mkate wetu wa kila